Ndugu washiriki, ninafahamu kwamba mradi umelenga kuelimisha vijana wengi na kwa rika mbalimbali ili tuweze kupata maafisa ugani, ili tuweze kupata tija na ubora wa zao letu la kahawa, tuondokane na ule mche mmoja kutoa kilo moja. Ndugu washiriki, mradi huu pamoja na mambo mengine pia unatekeleza shughuli za utoaji elimu ya kilimo bora cha kahawa na uzalishaji wa miche bora ya kahawa, ambapo kwa kipindi cha miaka miwili umelenga kuzalisha miche bora ya kahawa 600,000 hadi kufikia mwezi Oktoba 2021. Jumla ya miche bora ya kahawa 604,041 imezalishwa. Kati ya miche hiyo tayari miche 484,860 imeshasambazwa kwa wakulima na ugawaji unaendelea kwa utaratibu unaokubalika. Ndugu washiriki, mafanikio haya ya uzalishaji wa miche bora ni makubwa na ni jukumu la wadau wote muhimu kuhakikisha miche hii inapandwa na kuhudumiwa ipasavyo. Kwa wakulima, mkulima ambaye atabainika kupatiwa miche na kushindwa kuhudumia shamba lake pasipo sababu za msingi, na agiza achukuliwe hatua. Tushirikiane na wakulima pamoja na taasisi yetu CAFE Africa kwa ajili ya kuhakikisha miche yote inayotolewa basi inapandwa ili tuweze kupata miche yenye tija, tuondokane na ile miche ya zamani ambayo inatoa kilo moja badala ya kilo 3 hadi 5. Aidha, natoa rai kwa viongozi na wataalamu kuhakikisha wanaendelea kusimamia na kushirikiana na shirika la CAFE Africa Tanzania na wadau katika kuhakikisha mradi wa kutekeleza katika utekelezaji wa weledi na kuwa na tija kwa wakulima katika mkoa wetu wa Kagera na sio vinginevyo.
Kuendelea kuwashukuru wenzetu wa CAFE Africa na kumleta mjumbe wao wa bodi. Naamini ni jambo jema akasikia yale na kuona haya ambayo yanatokea hapa. Niwaombe kwamba sasa baada ya mwaka miwili, tunaelekea miaka miwili na nusu katikati, labda hapa katikati tufanye tena tathmini kwamba lengo ni kuongeza uzalishaji, na baada ya hapo sasa tuangalie tunaendaje tena mbele kwenye mnyororo wa thamani. Sasa nafikiri katika tathmini tujaribu kushauri kwamba tuangalie sasa baada ya kuwa huku juu zaidi, huku chini tunashukaje, tuone kama tunaweza tukaongeza thamani.
Wengi wa maeneo karibu yote wanakwambia mimi nikate mti wangu uje urudi tena mpaka miaka mitatu nitakuwa navuna nini katika hicho kipindi cha miaka mitatu. Lakini jana nimejionea mwenyewe mashamba mazuri, ile practice imefanywa vizuri, na mimi naachelea kusema kwamba ile inaweza ikawa ndio kazi ya muhimu zaidi, kwa sababu miti ipo ya muhimu, na inaweza ikawa ndio kazi ya kwanza tukiifanya ndio itatuchomoa hapa tulipo, kwa sababu miti ya kahawa ipo, ndio ila uzaaji wake ndio uko chini, lakini miti ipo. Kwa sababu kama itaweza kuchepushwa na kuanza tena moja, then lengo letu la kufikia kule tunakotaka kwenda tutalifikia kwa urahisi zaidi.
Mradi huu ni mradi wa miaka 5 na sasa tuko mwaka wa pili, na umelenga kutoa mafunzo, lakini mafunzo haya yaje kuongeza tija na uzalishaji. Pamoja na shughuli nyingine, tumelenga kuzalisha miche ambayo pamoja na kuanzisha vitalu. Nadhani mpaka sasa tumeweza kuboresha vitalu 4 na kuanzisha vitalu 3 vipya ambavyo jumla vinaleta vitalu 7. Lakini pia kuna zoezi la kuhakikisha tunachipulisha ile miti mizee kwa kulengeta na kuhakikisha inachipua upya. Ili zoezi linaendelea na ndio maana tunao hawa vijana ambao wanatusaidia. Mpaka sasa tumeweza kuchipulisha miche isiyopungua 7,000 kwenye mashamba darasa. Na pia katika kutekeleza hilo, tunaamini elimu ndio msingi wa ufumbuzi kwa wakulima wetu. Kwa hiyo tulianza kutoa mafunzo haya mwaka jana, nadhani Kipindi kile mkuu wa mkoa pia alitoa vyeti. Tuliweza kutoa mwaka jana mafunzo kwa maafisa ugani 200, 160 walitoka katika ngazi ya wilaya, kata na pamoja wakulima viongozi, lakini 40 walikuwa ni vijana. Sisi tuliwaita ni watoa mafunzo wa kujitegemea, yaani hawa hawatoki kwenye vyama vya ushirika au serikalini au kwenye private yoyote, hao wanajitegemea.